Tunao vijana wanaojitolea kufanya kazi za kampeni na hasa kwenye mambo ya kompyuta na vitu vingine. Jana polisi imevamia maeneo yao walikuwa wanafanyia kazi pale Kinondoni, maeneo mawili na Kijitonyama eneo moja. Wamevamia, wamewakamata wale vijana na vifaa vyao, kompyuta zao, wamewapeleka lock up. Kinachosikitisha zaidi ni tuhuma wanazochaji nazo kwamba ni human trafficking, kosa ambalo ni kubwa sana kisheria na kosa ambalo halihusiani na walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo tunaeleza masikitiko yetu kwa jeshi la polisi kuchukua hatua hiyo. Wakati huu tunaowahitaji vijana hao. Vijana hao wanafanya kazi ya tallying, kuangalia zile figures zinazokuja zinafanyaje, zinafanana na zipi na kufunga hesabu vizuri. Kwa hiyo ni kazi muhimu ifanyike kwa wakati. Sasa wamewakamata, wamewatia ndani, mpaka saa hizi wako ndani. Nimempigia IGP, nimemueleza, lakini mpaka saa hizi wako ndani. Kwa hiyo nitaka nieleze masikitiko ya chama chetu kwa hatua zinazochukuliwa katikati ya uchaguzi, katikati ya kura zinaendelea, zinachukuliwa hatua za dhidi ya watu wetu. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, nimeona tangazo lao la kura, lakini nikadhani linaweza likaboreshwa. Linaelekea kuonyesha upande ule unaompendelea Magufuli zaidi. Tungetaka tu wachukue zile kura wazihesabu zote kwa pamoja, sio wachukue mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, ionekane unaandaa watu psychologically kwamba hana ushindi, hana ushindi. Kwa hiyo ningetaka kuwaomba tume watangaze kwa namna ambayo haionyeshi upendeleo wala psychological preparedness ya jambo hilo.